Kwa hivyo unaponisikiliza, amini ya kwamba Mungu ako nawe na anatenda kazi. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya Jumanne hii. Ninakushukuru kwa ajili ya uwezo wako na nguvu zako. Ninakushukuru kwa ajili ya mamlaka yako. Ninakushukuru manake ulipopita nchi ya Wagerasi, wewe uliachilia uponyaji. Haijalishi msikilizaji ako katika hali gani. Siku ya leo, Jehova Jireh, jeshi la mapepo tunalikemea katika jina la Yesu Kristo. Mahali msikilizaji alipo, nguvu zilizomfunga, maudhi yanayomtesa, kufungiwa kipawa, kufungiwa njia zake, kutoka kuingia haoni aende namna gani, ngome hizo tunazivunja, tunaamuru zikatike katika jina la Yesu Kristo. Jehova Shama, Jehova Nisi, wewe peke yako ndiye njia, wewe peke yako ndiye mtawala. Mgonjwa huyu anayesikiliza akiwa hospitalini, tunaamuru nguvu zako zishuke. Ngome za wachawi, ngome za waganga zitii neno la Mungu, zivunjike sasa katika jina la Yesu. Pokea uponyaji wako mahali ulipo. Tunaamuru mateso haya yaondoke katika jina la Yesu. Wewe ambaye watoto wako wamemaliza kusoma na hawana kazi, tunaamuru wapate kazi katika jina la Yesu Kristo. Udhaifu wa mwili ambao uko katika maisha yako, kuchanganyikiwa na mateso, katika jina la Yesu Kristo. Magonjwa ya tumbo, magonjwa ya uvimbe, Yesu yeyusha katika jina la Yesu. Tunaamuru uvimbe, tunaamuru kifua kikuu kiachilie msikilizaji anayesikiliza katika jina la Yesu Kristo. Watoto wako wameshikwa na madawa ya kulevya, mairungi, miraa, bangi, muguka, nyosha mkono kwa vijana hao wafunguliwe katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Jehova, wewe ni mfalme wa amani, wewe ni mtuliza bahari. Ulipopita nchi ya Wagerasi, mtu huyu aliwacha kuishi makaburini. Wanaume waliopotea wakahama, kuanzia leo warudi nyumbani, na kuita urudi nyumbani, urudi nyumbani kwa jina la Yesu, urudi nyumbani kwa jina la Yesu. Jamii Mungu aliileta ikaweze kuwa pamoja. Matengano ni udhaifu. Rudi nyumbani kwa ajili ya umoja. Jehova Jireh, ponya jamii, ponya jamii, ponya ndoa, ponya mwana wa Mungu katika jina la Yesu Kristo. Yesu wa Nazareti, naamuru kaingie kwa mioyo yao, ili kila mmoja awe tayari kusamehe mwenzake. Achilia rehema, ahadi zako ni za milele. Amina. Zaburi 103, watusamehe maovu yetu yote, watuponya magonjwa yetu yote. Unakomboa uhai wa msikilizaji na kaburi katika jina la Yesu Kristo. Achilia roho ya kusameana kupitia damu na uweza. Ondoa kila ugumu. Yesu asababishe wakakumbuke damu yako iliyomwagika msalabani, na ukasema tukisamehe nasi tunasamehewa. Tuma neno lako ndani ya mioyo watu wako wanaosikiliza, wakajua kusamehe ndio njia ya kuishi na ndio njia ya kuongeza siku kwa kila mmoja. Katika jina la Yesu, ondoa maumivu na uchungu. Katika jina la Yesu, ondoa vifungo na kulaumiana. Katika jina la Yesu, lawama zilitendeka shamba ya Eden. Mwanamke akisema ni huyu nyoka, mwanamume akisema ni huyu mwanamke. Yesu nawe ukakuja ukasema ni kusameheana. Achilia msamaha wako, rehema zako zitembee kwa moyo wa kila mmoja anayesikiliza, apate amani na mwenzake.
Katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Nazareti, katika jina la Yesu Kristo, pokea amani mahali ulipo, pokea ushindi mahali ulipo, pokea nguvu za Mungu. Ameturumia, ametutetea, ametupigania. Yeye ni mshindi katika maisha yetu. Barikiwa msikilizaji, na umwamini Mungu. Ametenda mambo mapya katika maisha yako, na amekuwa msaada na amekuwa kimbilio. Nimemwona akitenda, habatishi. Kwa hivyo kubali, kubali kwa kusamehea, manake yeye ni mweza.